Michezoni ni kwamba mashabiki sasa wataruhusiwa kuingia katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani Jumamosi ya kesho, ambapo basi ni Mei 7, ili kushuhudia makala ya tatu ya mashindano ya Kipkeino Classic Continental Tour bila malipo. Waziri katika Wizara ya Michezo Daktari Amina Mohamed amefutilia mbali ada iliyokuwa imewekwa na waandalizi kama kiingilio ili kuwaruhusu Wakenya wengi kufika uwanjani kushuhudia mashindano. Waandalizi walikuwa wametangaza kuwa mashabiki wangelipa ada ya shilingi 200 kwa maeneo ya kawaida na shilingi 1500 kwa eneo la watu mashuhuri, ukipenda VIP. Mashindano haya yatashuhudia wanariadha 160 kutoka humu nchini na wale wa kimataifa shindana katika vitengo vitatu vya kitaifa, ambapo basi ni discretionary na kitengo kikuu cha core events ambacho ni cha kuwania pointi pamoja na zawadi ya pesa. Kipkeino Classic ni mashindano ya mzunguko wa tatu katika mashindano ya nembo ya dhahabu baada ya Bermuda tarehe 9 mwezi jana na yale ya Marekani tarehe 16 mwezi Aprili. Mashindano yanayotarajiwa kuwa na msisimuko ni ya mita 3,000 kuruka viunzi na maji, ambapo bingwa wa Olimpiki Peruth Chemutai wa Uganda atakabiliana na bingwa mtetezi Celliphine Chespol. Pia katika mita 100 wanaume, bingwa wa Olimpiki Marcel Jacobs kutoka Italia na mshindi wa nishani ya fedha ya Olimpiki Fred Kerley wa Marekani watakabiliana na mshikilizi wa rekodi ya Afrika Ferdinand Omanyala kuanzia saa 10 jioni, saa 12 jioni.
My first time in Africa and in Kenya. I'm really happy to be here. I can't wait to compete. I know the track is really fast. I have a good competition. It's a really good competition, and I can't wait to compete.
This year I think we have many rematch because we compete all together in now and the next two race. It's very important for me to try to win this race, but it's fantastic.
Competition is the best training. Anytime you compete, and in training you can never give 100%, but in competition you always give 100%. So you can judge your mistakes from the competitions than from training. The main target is the world champs. So right now we're just building up on the times and looking forward to lower them in future.